Ya, mzigo uko sawa kabisa. Mzigo hauna shida. Ndiyo, hata hivyo tumepata binti mmoja hivi ambaye anatufikishia mzigo wetu sehemu husika. Anatusambazia. Ya, ni mdada fulani hivi mshamba mshamba. Ukimwangalia hata anavyovaa yani kiajabu ajabu. Lakini anajua kufanya kazi ipasavyo. Ya, kuhusu mzigo yani huwa anauleta yani uhakika yani. Wala hakuna mbambamba zozote yani. Hakuna shida yoyote. Wewe si unaelewa tena show zangu lakini. Yeah. Si vile vile ambavyo umenielekeza. Ah, basi kila kitu kitakuwa sawa. Hapana, usitume. Eh? Usimpe mkononi. Wewe tumia miamala tu kama kawaida. Si unaelewa tena? Eh. Haya basi. Hawa. Hawa. Unaona ule mfuko pale? Unaona ile begi? Sasa ule mfuko weka kwenye begi. Sikia nikwambie. Ukifika pale utamkuta kijana amevaa jeans blue pauko. Alafu juu amevaa t-shirt ya kijani pamoja na njano. Lakini chini amevaa viatu vyeusi. Alafu juu amenyoa kama kidogo hivi. Ni mweusi, mrefu kidogo. Chonde chonde. Na kuomba usifanye makosa. Naomba ufikishe huu mzigo sehemu husika.
Kaka, mimi naogopa. Sijawahi kufanya biashara hizi. Na nasikia wanaofanya biashara hizi wanakamatwa na polisi.
Oh. Unaogopa polisi? Polisi watakukamata endapo utaenda kwa kutojiamini. Ila ukienda kwa kujiamini, polisi hawezi kukamata.
Kaka, naogopa.
Sasa sikia. Nakuomba na kusisitiza. Chonde chonde. Naomba ufikishe sehemu mzigo sehemu salama na ufike salama pia. Sawa? Na ukimwona mtu ambaye yuko tofauti usimpe. Ila mtu ambaye nimekuambia ambaye yuko sawa sana na mavazi ambayo nimekuambia, mpe huyo huyo. Sawa? Potea.
Dance with the star. Kipata your chance utafurahi. Yeah, yule ni trend ya kijaa. Kwa zile friends utang'ang'a. Nia hakuna mbaya pendi raha. Mambo ya kichenji kukata pia au pretending wewe ma. Au chake shenzi wa kuchapa kimbia. Kankara mina juu you be killing me. Sankara toka chose na nitelele. Ankara mo hasara no. Nataka dance with the star. Kipata your chance utafurahi.
Shanya.
Shania?
Hapana, sijamuona toka jana.
Nyote watoto wengine mmemwona Shania?
Hapana, sijamuona Shania.
Kumbe mjini hakuna.
Hepi, vipi? Mzima? Mzima. Haya, vipi? Safi. Hepi, mbona nakupigia simu zangu upokei? Simu yangu ilizima chaji. Nashukuru Mungu hivi nimekuona. Naomba tuondoke basi kwako. Haina shida, twende. Haya, sawa.
Unajua leo nimeenjoy sana eh? Yaani kuna style fulani hivi na utamu fulani nimeenjoy sana.
Kweli unayoongea? Au kwa sababu tupo wawili?
Niko serious. Alafu ninavyomaanisha kwamba nimeenjoy namaanisha 100% kabisa. Leo kuna vitu fulani hivi umeviongeza sio poa.
Nashukuru kama ni kweli.
Ah. Mtoto wewe. Sasa leo tunaweza kushinda siku nzima.
Hakuna shida, wewe tu.
Kweli? Sawa.
Samahani Loveness. Sisi tuko nje.
Uliniambia kwamba kutakuwa kuna mtu yote?
Hamna shida. Ni wenzangu wao, inabidi tu wazoee.
Hata kama Loveness, je, angenikuta sijajifunika hata hivi au tukiwa katikati ya shughuli kwaje?
Hamna shida, siku nyingine tutafunga mlango tu, sijali, nitawaambia.
Loveness, Loveness.
Naona game yako imefaulu.
Sasa si ndio? Huyo demu wako ambaye ulikuwa unamtetea ameondoka na mzigo.
Unasemaje wewe?
Unajifanya hujui. Uko wapi mzigo? Mnanichezea drama na demu wako.
Sikiliza.
Mnaifanya mimi mjinga sio? Eh? Nisikilize nini? Nisikilize nini? Nahitaji mzigo.
Tunaheshimiana sana mimi na wewe. Ila kama ndo drama ambayo unataka kunichezea mimi wewe na demu wako, hapo umeingia kingi. Nachohitaji ni mzigo.
Eti demu wako.
Sio kitu kingine. Wewe ndio ulimkabidhi.
Kwa hiyo wakati mlikuwa mnafanya mambo yenu ya ajabu, mimi nilikuwa sijui, si ndio? Mlikuwa mnanifanya mimi sielewi chochote. Eh? Na kunifanya mimi mjinga, kunifanya mimi sielewi chochote, si ndio? Mimi nahitaji mzigo. Sihitaji mbwembwe zozote.
Sasa mzigo wenyewe uko wapi? Wewe ndio ulimkabidhi.
Demu wako ndo ametoroka nao. Nikirudi nahitaji mzigo.
Loveness. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Hawa. Nimesoma naye. Kifupi yani kule kijijini kwetu huyu ni kama ndugu yangu. Hawa, jisikie huru. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Loveness.
Karibu sana. Jisikie upo nyumbani kabisa.
Asante. Na chengine, tuombe ubadilike. Zile pigo za kule kijijini achana nazo kabisa. Yaani ubadilike uwe dada wa mjini, si unaelewa? Ujitahidi kusema tena ukae, yani ukae kama mjini mjini. Mambo yale kijijini yale, yani hizo pigo tushaache sasa.
Atajua tutamwelekeza.
Tena uelewe makini huyu. Maana ni mkaidi, usijue yule mshamba.
Hamna shida, atajua tu.
Kumbe mjini hakuna.